Naam, Bwana Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Leo hii muda mchache uliopita Yanga amekumbana na rungu ambapo amefungiwa kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Uamuzi huu umetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ama TFF, ambapo wametoa taarifa ifuatayo. Klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu ijulikanao kama FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa Secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kwa kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, mnamo mwaka 2024 Aprili 12. Baada ya kusikia taarifa hii, mzee wa data, moja, uamuzi huu unaashiria nini? Mbili, uamuzi huu una athari gani kwa upande wa Yanga? Na tatu, nini kifanyike ili kuepuka matatizo kama haya kwa klabu zetu za Tanzania? Tafadhali, karibu.
Shukran, shukran jazilan. Asante sana kwa maswali yako. Ni kweli hata mimi kama ilivyo wafuatiliaji wengine wa masuala ya michezo hususan mpira wa miguu nimezipata taarifa hizo na ni kama hivyo ulivyotoka kuzieleza, kuzisoma, kuzinukuu kutoka TFF. Kimsingi nini kinaashiria? Kama swali lako la awali linavyoeleza, iko wazi, inaashiria kwamba kuna maafisa ndani ya Yanga hawajatekeleza wajibu wao kwa ukamilifu katika kutekeleza zoezi la usajili. Hapa namaanisha, narejea hicho ulichotoka kukieleza. Kwa taarifa hiyo ya FIFA na TFF, maana yake kuna mambo hayajafanyika vizuri na wameeleza wazi ni juu ya ukamilishaji wa mchakato wa TMS. Hii ni maana yake ni Transfer Matching System, ambayo kwa ufupi sana ni mlinganisho wa taarifa za mchezaji anapohamia kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Taarifa za mchezaji kutoka kwa timu anayotoka kwenda katika timu inayokwenda kumsajili lazima zimechi, mfumo unataka zilingane. Zikishalingana basi ni sehemu ya ukamilishaji mchakato wa usajili. Sasa kwa maelezo hapo ya TFF yakinukuu rungu hilo kutoka FIFA ni kwamba kuna jambo halijafanyika vyema katika ukamilishaji wa taarifa hizi za TMS, hususan juu ya malipo yalivyokamilishwa na kwa namna gani, kama nimekusikiliza vizuri. Sasa hili ni ishara kwamba, kwa majibu tu kutokana na swali lako la kwanza kabisa, inaashiria nini? Inaashiria kuna maafisa wanaohusika na masuala ya usajili hawakutekeleza wajibu wao ipasavyo, na hili halipaswi kuwa linaachwa mara kwa mara kwa sababu linachelewesha baadhi ya michakato ndani ya klabu. Timu inatakiwa concentrate, izingatie msimu unavyokwenda, lakini sasa mambo kama haya yanafanya fikra sasa zihamie pia katika eneo hilo. Lakini naamini ni swala ambalo watalishughulikia kadiri iwezekanavyo, kwa sababu maelekezo kutoka FIFA, maelekezo kutoka TF, maelekezo kutoka TFF, hakuna namna nyingine Yanga kuifanya isipokuwa kutekeleza kile kilichoelekezwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Na hili ni jambo hutokea mara kadhaa kwa klabu nyingi tu, sio tu Yanga. Hata klabu nyingine kubwa barani Ulaya hutokea, Real Madrid, Barcelona, Chelsea. Sote ni mashahidi kwa namna moja ama nyingine. Pakitokea kauzembe au kuteleza, vyovyote, lugha yoyote tukayotumia kwa maafisa wa klabu wanaoshughulikia masuala ya usajili, basi mambo kama haya hutokea. Cha msingi ni lazima taratibu zifuatwe. Kwa Yanga yenyewe ni wazoefu kukumbana na mambo kama haya, na hivyo wanapaswa kushughulikia vyema kama walivyofanya siku za nyuma, lakini pia kuepuka mambo kama haya. Ishawahi kutokea miaka ya nyuma kwa wachezaji kama kina Aime Lukunku miaka ya nyuma sana, Wisdom Ndlovu, Steven Malashi, lakini pia malalamiko kama ya kocha Luke Aimel, sio kana kwamba yanafanana moja kwa moja na hili, lakini ni sehemu ya namna ambavyo wakati mwingine klabu hususan Yanga hukumbana na changamoto hizi za maelekezo kutoka FIFA, kutoka kwenye mamlaka za juu za soka, kuhakikisha wanafuata ili taratibu nyingine ziendelee. Naamini kwenye hili, kwa mujibu wa taarifa hapo ulitoka kuelezea, haionekani kana kwamba kuna mambo makubwa ya kutisha. La hasha, ni utekelezaji wa kile ambacho amekielekeza, na bila shaka wangetekeleza kwa umakini wakati wakikumbushwa kwa mujibu wa taarifa hiyo, pengine isingefikia hapa.
Hilo la kwanza juu ya inaashiria nini? Inaashiria kuna kuteleza ama uzembe ama lugha yoyote kwa baadhi ya maafisa wanaohusika na masuala ya usajili kwamba hawajatekeleza majukumu yao kwa ukamilifu, kwa kuzingatia maelekezo ya FIFA, kwa kuzingatia maelekezo ya TFF. Swala la pili, umeuliza kuhusu athari. Athari kwa mtazamo wangu mimi, athari maana nilianza na ishara. Athari zinaweza kuwa kama ilivyo ada, zinaweza kuwa chanya au hasi. Kila jambo athari zinaweza kuwa chanya na hasi. Athari hasi ziko wazi. Yanga leo hii management yao, mashabiki wanapata mshtuko. Badala ya kuconcentrate, kuzingatia mechi zinazowakabili, mechi 10 za Ligi Kuu Tanzania Bara ili kukamilisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwamo mechi zinazowakaribia karibuni kabisa, mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi dhidi ya Simba na nyinginezo. Badala yake wametolewa nje kidogo ya mstari kufikiria suala hilo la maamuzi kutoka FIFA, maamuzi kutoka TFF juu ya kufungiwa kwao kwa swala hili. Hizo ni athari, kwa sababu hata kama hawatatumia muda mwingi kulifikiri, kuliwaza badala ya kutoka kwenye kile ambacho wanapaswa kukifanya, lakini bado huo muda mfupi utakaotumia katika kufikiri juu ya kutafuta suluhu ya swala hili, maanake huo muda wangeutumia kwa mambo mengine, ikiwemo maandalizi yao kwa mechi 10 zinazowakabili za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ikumbukwe Yanga ipo hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Sasa hizo ni athari, lakini pia athari nyingine, kama Yanga hawatatekeleza kile ambacho ameelekezwa, manake hukumu, adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji wa ndani itaendelea. Na hiyo manake ni nini? Itapunguza wigo wa Yanga kujiongezea rasilimali watu, kujiongezea wachezaji wenye kuweza kukamilisha yale ambayo kocha mwalimu Miguel Gamondi anaona kana kwamba ana upungufu. Ndio kila mara panapofikia mwisho wa msimu, kocha katika ripoti yake hueleza maeneo ambayo yalikuwa imara sana, strength za timu, lakini hueleza weaknesses, maeneo yenye upungufu hususan kwenye kikosi. Sasa ili kuondoa tatizo la upungufu kwenye kikosi, weaknesses, udhaifu ambao kocha na benchi la ufundi linakuwa limeashiria, wakati mwingine mapendekezo huwa ni kuingia sokoni kutafuta wachezaji kwenye baadhi ya nafasi zinaonekana zina kasoro ili kumaliza matatizo hayo. Sasa endapo itatokea kwamba Yanga watatekeleza kile walichoelekezwa na FIFA na TFF, manake huko kufungiwa kutaendelea kubaki mpaka mwisho wa msimu, na hapo benchi la ufundi litashindwa kusuluhisha kasoro, kumaliza udhaifu watakaouona katika ripoti yao kufikia mwishoni mwa msimu, kwa sababu Yanga itakuwa ni kana kwamba imefungwa mikono, hairuhusiwi kusajili kwa maelezo hayo yalitokanayo na taarifa hiyo ya TFF. Hizo ni athari, kwa sababu wataingia katika msimu mwingine wakiwa na kikosi chenye udhaifu wa maeneo yatakayoainishwa na benchi la ufundi. Naamini Yanga watashughulikia hilo ili wasikumbane na changamoto hiyo. Lakini athari chanya pia zipo. Athari hasi zipo nyingi, mimi nimegusa baadhi tu. Lakini athari chanya ni kwamba kwa wachezaji waliopo, kama timu inakuwa imefungiwa, maana yake benchi la ufundi hawana ujanja mwingine isipokuwa kushughulika na wale waliopo. Kama kuna udhaifu, lazima wapambane kuhakikisha wanashirikiana na wachezaji waliopo kukabiliana na huo udhaifu. Hiyo inaweza kuwa faida kwa wachezaji, ndio, kwa sababu anapokuja mchezaji mwingine kuna uwezekano waliopo wakafunguliwa milango ya kutokea, ama wakajikuta wanaishia kutumia muda mwingi wakiwa bench, kwa sababu akija mchezaji mwingine mpya akatekeleza yale ambayo benchi la ufundi linahitaji, ni dhahiri wachezaji waliopo watapata wakati mgumu wa kupata nafasi ya kucheza. Lakini kitendo cha kuendelea kuwa na hao hao, maana yake benchi la ufundi litalazimika kuwatumia hao hao kukabiliana na kasoro zitakazojitokeza kwa mujibu wa recommendations, mapendekezo ya benchi la ufundi kufikia mwisho wa msimu. Faida nyingine kwa wachezaji wenyewe ni kwamba sasa watakuwa wanajiachia, wako huru kuhakikisha kana kwamba hawa, yani kana kwamba wanatekeleza kile wanachoelekezwa na benchi la ufundi bila kuwa na hofu kwamba watakuja kuachwa. Ndiyo, hii inaweza kujenga faida kwa sababu watajiamini na kutekeleza mipango kazi ya mwalimu kadri watakavyoelekezwa, wakiamini wao ndio wao, hakuna mwingine. Mfano, tunazungumzia mchezaji, mfano tu mchezaji kama Clement Mzize Walid ni bwana mdogo. Januari mwaka huu kwa mujibu wa taarifa zilizopo ametimiza miaka 20. Mzize amekuwa katika kiwango bora katika safu ya ushambuliaji, lakini kwa sababu yuko katika makuzi ya kisoka anakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwamo ya utulivu kulielekea lango la wapinzani. Lakini mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, Mzize katika mechi 20 ambazo Yanga amecheza, Mzize amecheza mechi 18. Katika mechi 18 Mzize amecheza dakika 916. Katika dakika hizi 916 Mzize ameshapiga mashuti 18, kati ya hayo 10 amelenga lango, ameshafunga mabao 4, ametoa assist 3. Utaona ni mwenendo mzuri wa Mzize katika msimu huu, kwa sababu Yanga na mabao 49, yeye amechangia mabao 7, kwa maana mabao 4 aliyofunga mwenyewe, matatu pasi saidiza mabao. Akisikia kana kwamba anaendelea kubaki yeye bila kuwa na shinikizo jipya, akibaki na kina Joseph Gede, akibaki na kina Kennedy Musonda, akibaki na kina Shekani Ibrahim, maana yake utulivu kichwani utaendelea kuwepo kwa kuamini yeye ndio yeye na wale wenzake, ili waendelee kufanya vyema kadri ya maelekezo ya benchi la ufundi. Hiyo inaweza ikawa faida, lakini hasara inahusiana na kile nilichosema, athari hasi nilizoanza kuzitaja eneo hili nilikuwa sijalitaja, ni kwamba kuto kuwa na wigo wa kusajili wachezaji wengine kuna kupunguza kiwango cha ushindani miongoni mwa wachezaji, kwa sababu kuna uwezekano wasipojiangalia watakuwa wanajiachia, wanajiona kana kwamba si wao wapo, ndio hakuna shinikizo jipya kutoka kwa wachezaji wapya. Sasa hilo nalo linaweza likaathiri. Kwa hiyo tunapozungumza athari zipo nyingi, lakini mojawapo ni chanya nimetoka kuzieleza na hasi nimetoka kuzieleza, lakini kubwa zaidi ni athari pia hasi kwa taasisi, reputation yake, ndiyo sifa yake kwa umma inakuwa imeathirika kidogo, kwa sababu timu kama Yanga haipaswi kukumbana na marungu, adhabu za namna hii, kwa sababu zinaonekana ni mambo madogo ambayo kwa taasisi imara kama Yanga haipaswi kukumbana nayo. Masuala kukamilisha kujaza sijui TMS, taarifa sahihi kuziwasilisha kwenye mamlaka yanapaswa kuwa si sehemu ya changamoto kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Jambo la tatu uliuliza kuhusu nini kifanyike. Nini kifanyike? Ni swala tu la kunegate kile kilichopo, ndio, yani kufanya kinyume chake, kwa maana kwamba hiki kilichotokea ni uzembe, kujisahau, vyovyote tutakavyoeleza. Namna gani ya kusuluhisha ni kwa maafisa wenye wajibu wa kutekeleza masuala ya usajili kuzingatia weledi, ndio kuwa professionals kadri inavyowezekana. Wakumbuke wapo katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga ni kubwa mno, miongoni mwa klabu bora barani Afrika imo. Msimu uliopita katika michuano ya klabu ya CAF, Yanga ni miongoni mwa klabu 5 zilizofanya vizuri sana msimu uliopita, ikifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Katika top 5 miongoni mwa klabu bora zilizokuwa kiwania tuzo ya klabu bora zilizotolewa tarehe 11 Disemba 2023 kule Marrakesh nchini Morocco, ilikuwa ni Al Ahly, Mamelodi, Yanga, USM Alger, Wydad Casablanca. Sasa Yanga ikiwa na wasifu huu haipaswi kuruhusu makosa madogo madogo kama haya yaitoe nje ya mstari wakati msimu ukiendelea. Bila shaka maafisa husika watajiboresha, wataongeza ufanisi katika utendaji wao ili kutowarudisha nyuma watendaji wengine kama benchi la ufundi ambalo bila shaka taarifa kama hii linaweza likawa hasi kwa benchi la ufundi la Mwalimu Miguel Gamondi kwamba inakuwa vipi? Maanake kuna watu hawajatekeleza wajibu wao ipasavyo. Lazima watekeleze wajibu wao ipasavyo kuendana na status ya Yanga, hadhi ya Yanga. Wale wenye nafasi na mamlaka ya kuiwezesha Yanga kufanya usajili kwa usahihi, basi wajue kwamba wapo katika Yanga hii ya sasa, Yanga ya Rais Engineer Hersi Said, msaidizi wake Arafat Haji, CEO Mtine na maafisa wengine. Ni kwamba Yanga imejipandisha sana hadhi kutokana na viwango wanavyovionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu wamefika robo fainali, wakatolewa kiutata kwa bao lililokataliwa katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Msimu uliopita walifika fainali kombe la shirikisho, wakakosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini, kwa sababu matokeo ya jumla yalikuwa ni 2-2 baina yao na USM Alger katika fainali. Hata katika mechi na Mamelodi walitolewa kwa matuta. Sasa maafisa wenye mamlaka ya kuwezesha masuala ya usajili lazima kile wanachokifanya kisadifu sifa ya Yanga, mambo kama haya yasijitokeze. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.